Zenu. Kwa hiyo natarajia kwamba leo hapo mmoja mtampata na atatoa salamu zenu na atazungumza. Lakini kabla kumpa nafasi hiyo, tuonyeshe namna gani ule muda uliokuwa mfupi wa ile mipango yetu, na katika yale yote tukafikiria habari ya kuwaleta hapa, kuweza kupata 800,000 zile za ticket kuwachukua hapa, zile zote Mwenyezi Mungu karahisisha, zimeondoka. Lakini sasa kuna moja hilo ndilo lilokuwa bado zito limetukwama, na hili nataka niliseme kabisa, tujue kabisa kabisa kitu gani kinachokwenda nalo. Si jingine, nilisema kwamba tunavyotarajia ndugu zetu hao wanapofika majumbani pao wawe na angalau kibahasha lau cha shilingi 500,000, ili siku ya pili wasihangaike sana. Wameharibikiwa sana, kuna watu wamekosa nyumba, hawana nyumba, umewachukua majirani ndio wanaokaa nao, na mengine na mengine, kila mmoja anayo laki na mshinda mwenzake. Lakini hali hiyo haikufikia, kwa muda ulikuwa ni mfupi sana. Sisi tuliweza kukusanya pesa kidogo kiasi milioni 8 tu, ukizigia kwa watu 36 hutofika pale popote. Kwa hivyo bado tunahitaji ndugu zetu hawa sisi tuwafariji, tuwafariji angalau. Kwa hivyo tunakusudieni kwamba baada ya kumpa SHEKH:MSELEM hapa akusalimieni, zoezi letu bado tutabidi liendelee kuweza kufanya mchango. Nafikiria moja itakuweko hapa hii, alafu nje huko na zimewekwa iko. Hilo kila mmoja atie katika moyo wake, ajue akesha salimia SHEKH:MSELEM hapa, wakesha nini hiyo, akesha kumpa mkono, basi moja kwa moja tunahitaji mchango wenu ili wale wenzetu wengine vile vile tuendeleze nazo na ifikie ile lengo. Hali ni ngumu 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 sana ya ndugu zetu wa miaka 9. Naambia SHEKH:MSELEM hapa nimfahamishe, hapa juu. Hapa juu ya hapa wapi mwisho, mchina mwisho. Naambia wapi kwani? Namfahamisha. Unajua miaka 9 si masara, mabadiliko mengi sana yametokezea. Kwa hiyo nani msichukue nafasi kubwa hii zaidi. SHEKH:MSELEM yupo hapa, namkaribisha eze aweze kusalimieni inshallah. Atasema maneno mawili ama matatu basi. Inshallah, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ndugu zangu katika imani, nimesimama mbele yenu si kwa kutoa hotuba wala mawaidha, isipokuwa nimesimama hapa nitafanya mambo mawili tu mbele yenu. Jambo la kwanza, nawasalimia kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili ninalolifanya ni kuwashukuru nyote Waislamu kwa sababu ya kutekeleza wajibu wenu wa kiimani, wa kutekeleza yale maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia waumini ni ndugu. Kwa hiyo mmeuthamini ule udugu wetu wa kiimani. Ndugu zenu tulikuweko katika mtihani kidogo, kwa miaka kadhaa tulikuwa kizuizini na tumechukuliwa hapa ghafla, na mnajua wengi wetu au kama si sote, uchumi wetu ni wa kijungujiko. Uhangaike ndo watu nyumbani wale, uhangaike ndo angalau upate vitambaa vya kustiri watoto wako na mama zao. Sasa kwa namna tulivyochukuliwa na huku nyuma tumeacha wazee, tumeacha ndugu, tumeacha wake, tumeacha watoto, ilikuwa ule mtihani uwe mgumu mara nyingi. Kila ikija sikukuu nafikiria sijui watoto wangu vipi, itakuwaje. Kila mwisho wa mwaka ukija, yakitoka matokeo ya shule, sasa sijui kama watoto wangu wanasoma. Manake kusoma nako pia gharama, na wewe uliokuwa unagharimika huko. Kuna matatizo yalikuwa yanajitokeza kule mbele ya macho yetu, tunayaona. Wenzetu wengine walikuwa wake zao wameshindwa uvumilivu, wanakuja kudai talaka. Sasa nikilishuhudia hili, mwenzangu anadaiwa talaka kwa fujo na maneno makali hadharani, Najiuliza sijui na mie wangu watakuja lini kudai, maana sikuwaachia kitu. Inakuja kichwani ile, wangu mie sijui watakuja lini kudai talaka yao. Alimradi mitihani ilikuwa mikubwa sana, lakini Allah huwa hampi mja wake mtihani isipokuwa huwa wa kiasi chake. Kwa hiyo aliotupa ulikuwa wa kiasi chetu. Na siri ya mtihani ukipewa ni aidha ufaulu au ufeli ule mtihani. Kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna a'zama aljazai min 'izamil bala, ukubwa wa malipo atakayolipa Allah siku ya Kiyama unategemeana na ukubwa wa mtihani aliyompa mja wake. Kadiri akikupa mtihani mkubwa, ukiufaulu malipo yako yanakuwa makubwa sana. Na kila mtu hupewa mtihani wa kiasi chake. Inna a'zama aljazai, ukubwa wa malipo atakayolipwa mja, min 'izamil balai, ni kutokana na ukubwa wa mitihani aliyopewa. Wa inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah akitaka, akiwapenda waja wake, akiwapenda watu fulani, basi huwa anawapa mitihani. Maana ukipewa mtihani huenda unakuwa upgraded, ukifaulu daraja yako inapanda, hadhi yako inakuwa kubwa na bora zaidi kuliko pale ulipokuwepo. Sasa ukipewa ule mtihani wa Allah, faman radhiya, anayeridhia mtihani wa Allah. Na kuridhia sio kusema nimeridhia, ufaulu, ufanye vizuri, lile lililokukabili ulitatue kwa namna ambayo Allah anaridhika, kwa utaratibu wa kwamba hutokufuru, hutoshirikisha, hutolaani, hutomlaumu Allah, ukabaki na istikama kwenye dini yako, ukafanya miamala yako na Mola wako kama kawaida. Huku ndo kuridhia mtihani wa Allah. Sasa faman radhiya, anayeridhia, falahu ridha, na yeye huwa amewiwa radhi na Allah. Waman sakhita, lakini anayepewa mtihani na Mola wake akachukia. Na kuchukia sio kuchukia moyoni, hakuna mtihani mgumu unomfika mtu akafurahia. Lakini kuchukia mtihani ni kwamba sasa ukaanza sasa, huu Mungu mimi siku zote naswali, siku zote namuomba sitara, kinga, hifadhi, kwa nini ananifanyia hivi? Ukaanza kumlaumu, kumshutumu, kumshitaki kwa viumbe wake, kama kwenda kwa waganga kutafuta majini, ukawashtakia, ukafanya hivi, ukapita njia zisizofaa kwenye dini. We maana yake umechukia alichokukadiria Mola wako, na unayaendea katika kukabili mtihani wako mambo ambayo kayachukia Mola wako, kwa hiyo anakuchukia. Kwa hiyo mtihani tumepata, lakini haukuwa peke yetu, na nyinyi mliokuweko nje mlikuwa mna mtihani mgumu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo niliposimama hapa kusema ninawashukuru ni kwa sababu tulikuwa tumepungukiwa na makali ya mtihani wetu kwa sababu ya juhudi zenu ndugu zetu mlioko nje. Imeonyesha taswira kwamba tulikuwa tuna ushirikiano, mnatujali, mnatuthamini. Watoto wetu tumerudi alhamdulillah, wamehifadhika, wamesoma kiasi walichosoma, hawakuharibika. Wengine kama mimi binafsi nashukuru sijaja kudaiwa talaka, japo wenzangu nimeshuhudia wamefanyiwa hilo. Kwa hiyo uvumilivu wao ulitokana pia na ushirikiano wenu, misaada yenu ya hali na mali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba ajalie kila jema, kila ihsani aliyoifanya mtu miongoni mwenu aiweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na huu ndio utaratibu, ndio ustaarabu, ndio maelekezo ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao kwa kigezo cha imani, katika kuhurumiana kwao kwa kigezo cha imani, katika kufanyiana upole kwa kigezo cha imani. Waumini wenye imani wanaoifanyia kazi imani yao, kamathali aljasadil wahid, ni kama mfano wa mwili mmoja, mwili hai, mwili wa kiumbe hai. Idha shtaka minha wud'un tadaa saira aljasadi bisahri walhumma, kiungo kimoja tu cha mwili ulio hai kikiugua, kikipata matatizo, mwili mzima hukesha na homa.
Unaweza ukaugua jino, kwa sababu jino si mfupa tu, lakini jino ni kiungo kidogo ndani ya mwili wako, likisumbua mwili mzima tafrani, ndivyo sivyo? Unaweza hata ukapata kiroboto wa kepu tu kwenye kidole cha mwisho cha mguu, huwezi kusema hicho kidole hakinishughulishi, kitakusumbua mwili mzima, hautakuwa na raha kwa sababu kidole kinauma. Kwa hiyo ule umoja wa kiimani wa waumini uko katika sura kama hiyo, kwa mujibu wa maneno ya Mtume. Kwa hiyo limetufika sisi, lakini hapa duniani ni nyumba ya mitihani, haiishi mitihani. Siku nyingine litawafika wengine. Tunatakiwa tuwe na utamaduni huu huu wa kujaliana, kushikamana, kuwa wamoja na kusaidiana kwa hali na mali. Haya ndiyo mawili ambayo nilitaka niyaseme mbele yenu. Na wasalimu, halafu ninawashukuru. Allah atubariki kwa kila jema ambalo tumelifanya na aliweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Wa ala hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Watukufu Islam, tusirefushe maneno. Kimsingi ni kwamba hatua ambayo inayofuata ni hatua ya kumsalimia shekhe, na tunapenda mlango ambao utakaotumika ni mlango huu kwa kutokea. Kwa hiyo tunapenda watu waliokuwa mlango huu, itabidi nyinyi mutazunguka, ima mutaingilia mlango huu wakati wa kuingia msikitini, yani kwa huku nyuma, au mutaingilia kwa upande huu wa kuliani kwetu. Kwa hiyo watu watatoka, watamsalimia shekhe, watampa mkono, lakini wasikumbatie, kwa sababu ukikumbatia utalazimika tuchukue muda mrefu na hatuhitaji kutumia muda mwingi. Kwa hiyo utasalimia, utampa mkono, na baada ya kumpa mkono tunataka kikapu kitawekwa hapa. Utaweka sadaka yako kwa kile ambacho Allah amekuruzuku, kwa sababu wengi wao kama tunavyojua walikuwa ni watumishi wa umma, walikuwa wana kazi zao, lakini baada ya kuwekwa kule kizuizini wamepoteza maskini kazi zao, hawana kazi. Kuna wengine walikuwa na biashara zao, hawana mitaji tena. Kuna wengine wamekimbiwa na wake zao kama shekhe alivyosema. Alikadhalika kuna wengine ambao tayari nyumba zao zimeporomoka, hawana makazi tena. Hivi tunavyozungumza na nyinyi, kuna wengine wanaishi kwa jirani zao kwa msaada wa kuhifadhiwa na majirani zao. Kwa sababu gani? Banda aliloliacha limeporomoka. Hawa wote wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii, unamsalimia shekhe kwa kumpa mkono. Ukishatoka hapo utaweka hata shilingi 100. Onyesha huruma yako kwa hawa watu, onyesha huruma yako kwa hawa watu kwa kadri Allah tabaraka wa taala alichokuwezesha. Weka kwenye kikapu kile Allah alichokuwezesha, kisha endelea na safari. Kama unakwenda dukani kwako, kama unakwenda nyumbani kwako, kama unakwenda katika pirika zako nyingine, lakini tayari umeshaweka kile ambacho Allah amekuruzuku, na utoe chochote utakachokitoa ukitaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wakati huu insha Allahu taala, kama mlivyokaa safu hivi, basi kuanzia huku safu ya kwanza hapa mutatoka mmoja mmoja, mutampa mkono tukielekea hivi. Naelewana vizuri eh? Utampa mkono shekhe, kisha safu watu wa mbele safu yao inyanyuke, watu wanyanyuke safu ya mbele. Usisahau kuchangia insha Allah. Usisahau kuchangia kwa sababu ni swala zito na ni muhimu pia. Usisahau kuchangia. Kwa hiyo unaponyanyuka hakikisha unachukua kile ulichonacho kabisa, unachukua kile ulichonacho unaweka kabisa mkononi. Ukishampa mkono shekhe, unakwenda kuweka kwenye kikapu. Jitahidi katika hilo.
Tujitahidi, ingawa suala la kutoa ni zito, lakini ni suala la kiimani pia. Kwa tujitahidini insha Allah. Naam. Tunajua mnapenda kukumbatia, lakini tunahisi kwamba muda utapotea zaidi na watu tuko katika pirika, mashallah, mashallah. Tuko katika pirika. Tujitahidini insha Allah. Twendeni kwa utaratibu huo huo, waliokuwa ndani wamalizike, alafu tuje watu wa nje, hivyo hivyo sote tumalizike katika utaratibu huo. Naam. Tuingieni, watu waliokuwa nje wajitahidi wazunguke waingie. Wajitahidi, mujitahidi muzunguke muingie ili tumalize haraka haraka. Naam. Mashallah, mashallah. Inshallah khair. Naam. Usisahau kuweka kile ulichonacho inshallah. Tunakumbushana hili mara kwa mara kwa sababu ya umuhimu wake. Tunakumbushana hili kwa sababu ya umuhimu wake. Tunajua wakati wote shetani mtu anaweza akamchezea akasema, bwana ushatoa mkono inatosha bwana, nenda zako bwana, usitoe tena shilingi yako, usitoe, ushampa mkono shekhe tayari. Lakini tunaomba kila mmoja ajitahidi katika hili, achangie. Tunaonea huruma wallahi. Inshallah. Yani hata kama ni shilingi 100 wewe weka, usione tabu. Hata kama ni shilingi 100, lakini usiwe ni mmoja wa kusema hata shilingi yangu sitoi. Itakuwa ni mtihani. Mashallah. Tujeni wale watu wa nje, tujeni haraka haraka ili tuweze kumaliza ili zoezi kwa wakati inshallah. Inshallah. Mashallah. Wakati unanyanyuka iandae ile sadaka yako kabisa. Wakati unanyanyuka iandae kabisa ile sadaka yako, ili ukimpa mkono shekhe unakwenda moja kwa moja kwenye kikapu unaweka. Mashallah. Inshallah. Inshallah khair. Asante. Mashallah. Inshallah khair. Inshallah khair. Mashallah. Ni raha iliyoje bwana. Kwa muda mrefu tunakutana nao vipenzi vyetu. Ni raha kweli kweli. Ingawa pia ukikumbuka inaliza. Ukikumbuka inaliza. Inshallah. Asante. Mashallah, mashallah. Asante sana. Mashallah.
Na sio shiriki pia kwa sababu zile na nyingine ni juu yetu sasa hivi moja kwa moja kumuomba Mwenyezi Mungu kutukubalia sisi ibada zetu tulizofanya hapa sasa hivi za sadaka zote, na moja kwa moja tunategemea moja kwa moja huu ndio mshikamano hasa tunautaka sasa. Shukrani kubwa sana Sheikh ameshatoa salamu kubwa sana kwa waliobakia na sisi tulimleta, tunaizia shukrani nyingi sana kwa sababu sisi ni masuulu kwenu. Mngetuuliza hawa watu mbona mlikuwa mkipita hapa hatujawaona? Ile ni swali kwa limekae katika moyo wetu, ndio ikabidi tufanye kila kabla kuulizwa, basi tufanye matayarisho kama haya Ili na nyinyi muone wenzetu, tudumishe ule umoja wetu, na kwa kweli sisi ni watu wamoja, na tufike mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni wamoja na tuweze kupata radhi zake, tukutane pamoja peponi kama tunakumbatiana hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana shafi amrina wa thabbit qulubana kam kafirin. Ya muyassir kula asir yassir lana kula asir. Allahumma sahhil lana nurid wa najjina mimma nakhaf fadla latif la kushkalil. Allahumma ansur islam, Allahumma ansur islam wasmin, Allahumma izz islam wasmin wa adhil shirkatin wa dami dadadin min rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa ilana rashada waj'alna min alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma fil mu'minat wal muslimina muslimat wal ahya'i wal mamat bi rahmatika ya rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Barakallahu fikum.
Vipi? Haihitajiki tena?
Tayari tumemaliza. Barakallahu.